Na ulemavu katika kaunti ya Mombasa watapata usafiri wa bure kwenda shuleni kutokea muhula ujao. Familia za watoto wanaoishi na ulemavu pia watapata fedha za msaada kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF.
Afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Mombasa, Bwana John Musuva, amesema lengo la mradi huo wa kusafirisha watoto wote wanaoishi na ulemavu shuleni bure ni kuboresha uandikishaji wa shule kwa watoto wenye ulemavu katika kaunti hiyo. Watoto wengi wanaoishi na ulemavu hawawezi kupata elimu kutokana na changamoto za uchukuzi na unyanyapaa. Wazazi wengi wa watoto hao pia huamua kuwaacha nyumbani badala ya kuwapeleka shule kwa sababu wanakosa ufikiaji wa taasisi zinazofaa. John Musuva amesema mpango huo unazingatia uhamishaji wa fedha bila masharti mengi ili kusaidia katika gharama zinazohusiana na shule kwa watoto wenye ulemavu, kuboresha mfumo wa usafiri wa shule na kuimarisha uwezo wa serikali ya kaunti ya Mombasa kutimiza malengo yake. Mpango huo unalenga kuboresha elimu na matokeo mengine ya maendeleo kwa watoto wenye ulemavu katika kaunti hiyo. Hivi sasa serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na washikadau wengine imeanzisha shughuli ya utambulishaji na tathmini ya elimu kwa watoto wote wenye ulemavu katika kaunti hiyo. Bwana Musuva amewahimiza wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu kutembelea vituo vya usajili katika kaunti ya Mombasa na kuhakikisha kuwa watoto wao wanasajiliwa ili waweze kupokea msaada huo. Samia Dika, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, ni vyema sana kuona ya kwamba serikali